Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa huduma ya Ufunuo wa Imani. Na katika somo la leo tutakwenda kuangalia ufafanuzi wa matumizi ya maji, mkate, divai, damu na mwili katika Biblia. Ufafanuzi wa matumizi ya maji, mkate, divai, damu na mwili katika Biblia. Kujiunga na huduma hii ya Ufunuo wa Imani, unaweza ukatufuata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Facebook na Instagram utajiunga nasi kwa kutufollow, lakini YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Ufunuo wa Imani. Sambaza video hii kwa watu wengine, maarifa haya yawafikie na watu wengine pia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0744008493. Huduma ya Ufunuo wa Imani tunakwambia chagua kujifunza. Na wasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ni muhimu kuona jinsi gani Yesu mwenyewe alivyosema juu ya damu yake. Kushindwa kumwelewa Yesu katika maneno yake kunaweza kuleta dhana potofu au dhana mbovu kuhusu damu yake. Yesu Kristo katika vitabu vya Injili hakuzungumza mambo waziwazi, bali mara nyingi alitumia vitu vya kawaida, vielezo vya ulimwengu huu, maji, mkate, divai, damu, mwili na kadhalika, katika kuzungumzia kweli za kiroho. Hivyo wanafunzi walitakiwa kupambanua msamiati wake ili kuelewa kile alichokuwa akikimaanisha. Tazama kwa mfano hapa. Yesu wakati anafundisha alitaja neno hekalu katika sura ya pili ya kitabu cha Yohana, na majibu ya Wayahudi yalionyesha kwamba walielewa vibaya alichomaanisha. Kitabu cha Yohana sura ya pili mstari wa 19 hadi 22. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Angalia kwamba jibu la Wayahudi ilikuwa kuongelea urefu na muda ambao hekalu lilijengwa, na ilionyesha kwamba wao Wayahudi walidhani alikuwa akiongelea jengo la miti na mawe. Kumbuka kwamba wakati wa ufufuo wake wanafunzi walielewa kuwa neno hekalu lilikuwa likimaanisha mwili wake au kanisa lake. Ili kuweza kuelewa hii, ni muhimu kuona jinsi ambavyo Musa alitumia kielezo hicho cha hekalu kuzungumzia juu ya kile Yesu atakamilisha katika ufufuo wake. Waibrania sura 8 mstari wa 4 hadi wa 5. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Neno mfano litafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani hupodeigma, H-U-P-O-D-E-I-G-M-A, linamaanisha kuiga, yani sio cha ukweli, kisicho, kile ambacho sio sahihi. Na neno kivuli litafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani skia, S-K-I-A, ambalo pia linamaanisha kile kisichoonekana wazi, kisichoonekana vizuri au kile kisicho. Kumbuka Mungu alimwambia Musa afanye vitu vyote kulingana na vielezo alivyoonyeshwa mlimani. Hii inamaanisha alichojenga Musa hakikuwa halisi bali ni kivuli au mfano wa kitu Kile chenyewe. Ikumbuke kuwa Musa alitoa sheria kwa sababu ya kutokuamini kwao, ambao ni ugumu wa mioyo yao. Kwa hivyo ujenzi wa hekalu au jengo la miti na mawe ilikuwa pia ni katika kuwasilisha ukweli wa kiroho. Kiini na undani wa hili ni kwamba kazi ya Kristo ni ile ambayo ilishughulikia hali halisi ya kiroho isiyo ya uhalisia wa kimwili. Tutazame kuhusu damu pia. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Tuangalie kwa nini damu ilitumika. Nini maana ya damu? Damu ilitumika kwa kumaanisha nini? Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Angalia matumizi ya mapema kabisa ya Yesu ya neno damu katika Yohana sura ya 6 kabla haujafika wakati huu wa Pasaka. Yohana sura ya 6 mstari wa 51 mpaka 63. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia, walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Kupitia maelezo hayo hapo juu ya Yesu, Wayahudi walionekana kutoelewa kile Yesu alimaanisha. Tazama walivyojiuliza, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Yesu aliwajibu kwa kusema, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Katika mstari inayoendelea ndipo alisema waziwazi, kuanzia mstari wa 54 mpaka 56. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Wanafunzi wake walipomuuliza zaidi juu ya hili, alisema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo aliwaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo matumizi ya Yesu ya mwili na damu ilikuwa akimaanisha roho yake, ambayo ni maisha yake au uhai wake. Ikumbuke kuwa kula sio kutafuna, bali ni kuamini. Tazame pia kuhusu maji, matumizi ya maji katika Biblia. Nini kilikuwa kikimaanishwa? Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Neno maji hapo juu lilitumika kama lugha ya picha kuzungumzia Kutolewa kwa Roho wakati wa Yesu kutukuzwa katika ufufuo wake. Maana yake katika ufufuo wa Yesu kunatolewa kipawa cha Roho na ndiye atiaye uzima, uzima unaopokelewa katika ufufuo wa Yesu kwa imani. Yesu katika ufufuo anazungumzwa na Paulo kama Adamu wa mwisho, Roho mwenye kuhuisha, yaani atiaye uzima na mwenye kutoa uzima. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Kwa hiyo Yesu alikuwa akifundisha na kuhubiri uzima kwa imani katika yeye kama ahadi ambayo ingetimia katika ufufuo wake. Zingatia maneno ambayo Yesu alikuwa amesema juu ya jambo hilo hilo. Yohana sura ya 3 mstari wa 15 hadi 16, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini pia Yohana sura ya 5 mstari wa 24, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Kwa hiyo uzima upo katika kumwamini yeye. Kwa hiyo kula mwili, kunywa damu, kunywa maji yake ili uwe na uzima, kutakuwa na maana ya kuamini katika yeye. Rejea zingine ni Yohana sura ya 6 mstari wa 40 na mstari wa 47. Kwa hiyo sura ya 6 ya kitabu cha Yohana, Yesu alizungumza juu ya uzima wa milele kwa kumwamini yeye, mstari wa 40 mpaka 47. Kwa kula mwili wake na kunywa damu yake, kumwamini yeye, mstari wa 54 hadi 55. Pia alisema maneno anayosema ni roho na tena ni uzima katika mstari wa 63. Uzima wa milele haupatikani kwa kula au kunywa, bali unapatikana kwa kuamini Injili, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi za dunia au ulimwengu mzima. Utukufu kwa Mungu. Naamini umebarikiwa na somo hilo. Tukutane katika masomo yatakayofuata.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.